JCM leo asubuhi wameweza kualika watu wa UDA wakawapatia t-shirts, alafu wakawapatia lori wazunguke hapo around ka kanisa wakisemanga UDA hoye, Ruto juu, Ruto oh, Ruto this. Na ni jambo ambayo imekasirisha watu wengi because wamejiuliza, kwani kanisa ya Kiengei imegeuka tena ni uwanja wa campaign? Wacha niwafunze kitu moja. Bishop Ben Kiengei ambaye mlijua wakati alikuwa Kameme is not the same person again. Jamaa ameundergo what we call spiritual ointment. Yaani anafanya energy harvesting on a different level. Nyinyi mlijua Bishop Ben akifanya tu mambo na comedy, lakini saa hii mshajua jamaa ni jamaa ambaye amejiingisha into a battalion yenye wanafanya kafara, wana attract pesa kutoka kwa politicians, pesa ambazo zimetokana na corrupt agencies za serikali. Ikifikia mchungaji kama Bishop Ben ameita watu wafanye campaign kwa kanisa yake before Sunday service ianze, inakuonyesha upuzi wa hali ya juu. Bishop Ben Kiengei, maybe watu wanakudanganya, endelea kusifu Ruto because utaendelea kupata pesa. Lakini niulize, kwani hii pesa yako haifiki mwisho? Leo nataka kuexpose mambo matatu ambayo inafanyikanga JCM na la tatu litawashangaza sana. The first thing, kuna kitu tunaitanga energy harvesting and fooling the crowd. That is the point number one. Fooling the crowd. Kufanya watu wakuwe wajinga. Hiyo ina sound a bit stupid na mtu anaweza sema, oh, hapo maybe umeongea vibaya. No. Tulieni niwafunze. Wakati you are going certain challenges in your own life, because kila mtu ako na mess in his own life. Maisha haikuangi perfect. Saa zingine uko poa, saa zingine huyuko poa. That is life. Hivyo ndivyo life iko. So, a pastor anaona a person in need. Huyu mtu ni maskini, anataka kulipiwa school fees. But hakuna pesa inapeanwa bure hii Kenya. Tukubaliane hapo. Hakuna pesa inapatianwa bure, free of charge. Hakuna. Hata utembee sijui wapi, ujaribu kufanya nini, hakuna pesa inapatianwa bure. That is the thing. But watu wengi hawa understandingi that statement. Wanaonanga maybe kuna mahali pesa za bure ziko. No. Either politician, either pastor ama well-wisher, wakati anakupatia pesa, anakuanga na expectation. Maybe kampuni kama Eve Media Kenya imepatiwa pesa iweze kufanya campaign. So, sisi tunalipwa ili tufanye campaign towards something. Okay, when it comes to church, mbona unapeleka pesa and expectations zako ni Mungu atakuongezea zaidi na zaidi, but we hujai jiuliza, why can't I myself? Because hata huyo mtu mwingine ni binadamu, alizaliwa na mwanamke kama mimi. So hakunanga ile difference. Hiyo ni sera tu huanga munauziwa ya kukupumbaza akili. That is fooling you. Unadhania ati huyo mtu mwingine ako extraordinary. Huyu ni mtu anaweza ongea na Mungu, mimi siwezi ongea na yeye. Si Mungu aliumba binadamu wote wakiwa the same same? Si walikuwa the same same? Mbona hapa hawako the same at the church? Kuna mwenye anaweza ongeleshwa na Mungu, wewe huwezi. Why? Wewe wanakupumbaza, ni kitu wameweka tu kwa akili yako. It is the mentality wamekuwekea ubelieve hivyo. Now, wakati watu wengi, because a lot of people who goes to church, all of them, mtu anaendanga because ako na a specific need. Na si ati kila mtu anaendanga pale because anahitaji Yesu. Yesu hakuangi kwa those churches, hata Mungu doesn't exist hapo. Unaendanga hapo because you believe, unaamini Nikienda hapa hili tatizo litaweza kuisha, litaondolewa. But the moment you arrive at the church and the pastor sees you, yani pastor anakanga kama fisi, alafu wewe unakaa kaa kondoo. Akikuangalia anasema, "This is meat for lunch." Yani haka nitakachukua, nitafinya, nitameza na nitaenda nako. So the pastor ask you, "Okay, you are going at this particular problem. Utalipa hapa na hapa ili tukuombee, utaleta hiki na hiki ili tukuombee." The price of being preyed upon. Alafu unaenda huko, maybe ile kitu amekuombea, because obvious, wewe amekuombea ukadhania kila kitu itakuwa poa, but a lot of our own problems hazinanga any answer at the church. Unaenda hapo maybe bibi, because a lot of women wanakuanga pale kwa church wakilia, "Oh, Mungu saidia bwana yangu asicheat tena, anaenda nje ya ndoa," and a lot of these particular stuffs. So wakati anaenda kuomba, kumbe ni stupid decision tu anafanya, because the solution is not there. The solution iko uanze kukaa na bwana yako chini, mujadili this particular topic. That is where the problem is. Lakini hutaki kwenda at the problem, we unataka kwenda the opposite direction, uombe Mungu magic i happen. Magic do not exist. Watu wamejaa kwa kanisa wakigojea hizo miracles, they do not exist. And if they exist, hatungekuwa na vipofu, hatungekuwa na viwete na hatungekuwa na maskini if those miracles exist. Nataka tuangaliane life life, tuanze kuambiana ukweli. Hapa wakati unadanganywa, ni kuambia hapa unadanganywa na pastor. Ati una expect pastor akuombee marriage yako irudi okay. No, it's not going to happen. Shida ni wewe and your own partner. Hamtaki kukaa chini msolve this particular thing. Wewe unadhania akili yako imekuambia kabisa nikienda kwa pastor atakusaidia. Hata kusaidia, wacha nikuambie right now. So uko chini, moyo wako uko chini, so ukienda kwa bishop anakuambia it is going to happen, so we niletea hiki na hiki so that I can bless you. Na hadi anakupaka ile mafuta kwa church, anakuambia go well and start taking advantage of you. Wengine washaanza script, nipatie namba yako WhatsApp, anaanza kukukatia, kukuingisha box, and then you find yourself umelala na pastor when you are accusing your own man kwenda nje ya ndoa. And the sooner the man realizes, anakuacha. And then you'll be like, God damn, kwani mi ni mjinga aje? Yaani pastor alinidanganya when we sleep together all these particular things zitakuja kuisha na boma yangu itakuwa safi. Stop being foolish. Tuko 2026. This is another century. Funguka macho uanze kuona mbele, uone hapa ndipo shida ilikuwa. Let us solve. Na if there is only one way ya kusolve problems, is you to face the problem. You to face the problem, not work or pray for the miracle to happen. Hata Mungu saa zingine huanga anakuangalia anasema, ai, enyewe niliumba viumbe vingi, lakini ai, huyu ako na ujinga ya hali ya juu. But utakuja kurealize one time. Unaweza kosa kurealize saa hii, but in the future utakuja kuniambia, hey Tony, by the way, after coming to realize of it, nimekuja kuona hapa ni ukweli. Another thing that is very very important, point number one tumemaliza, tuingie point number two. Energy harvesting is real. Watu wanaendea maji to create a place or kuspiritualize a place for energy harvesting. Last time I was here, niliweza kuambia something to do with maji ya kuosha maiti. It holds some particular spiritual I cannot call it magic, but ni kitu mbaya, yani inabeba mfu, kitu mbaya, inaleta tu nuksi, but the way it reacts, it's like magic. I'm not going to tell you about that because tunaweza leta expert to talk about it. Tunaweza leta pastor. It's very very important. Very important. Watu wanatumia maji ya maiti kuweka kwenye biashara zao ili ziishi kujaa watu. Wewe unashangaa mbona watu wamejaa pale. There is a perfect example of a lady alikuwa pale TikTok. Another night nilikuwa nimemuleta aweze kuongelesha watu and she came out and spoke for herself. Akasema alikuja kurealize watu kwa tauni yao kwanga wanakuja wanamwaga maji ya kuosha maiti kwa biashara za wengine, ili wewe ukiamka wakati unafagia, si huanga unafagia ukipeleka uchafu huko nje, unafagia ukitoa nje hivyo hivyo ndivyo kufukuza customer. Ati alikuwa anafagia hivyo, so akikuja wakati amefungua hapo, customers wamejaa hivi, but the moment anaanza kufagia, customer wanaenda wakiendanga. So hakuwahi realize what has been happening until one particular morning venye tu si mtu anakuwa na shughuli za mapema mapema town. Akaamka siku moja akaenda kwa biz yake, then she finds this particular lady ambaye ako na biashara opposite yeye, but amebeba kakibuyu na tumaji, anazunguka akimwaga mwaga, akimwaga mwaga, akimwaga mwaga. So yeye ako kwa kakona fulani, ako mbali kiasi, and she was like, "God damn, hebu kwanza nitulie hapa nione what is going to happen." Akaona hiyo mambo imehappen, alafu ameenda akaona neighbor amechukua kifagio akaanza kufagia, akafagia, alafu wakati yeye alimaliza kufagia akamwaga maji. So yeye wakati alimaliza kufagia ndio alimwaga maji, but alirealize because amefanya hii ni kitu amekuwa akichunguza for a long time. So kuna hii time anaangalia what has been happening here. So tunafungua biashara at the same time, but ule wakati sana sana juu huanga anapata huyu maybe hajafungua, huyu si anafanya madoido yake alafu anaenda zake, alafu atakuja kufungua biashara tena. So huyu anauza, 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 alafu time ingine ikifika, huyu akishamaliza kufagia, huyu anafungua biashara, customer wanaanza kushift, wanaingia hii side nyingine. And this particular woman was asking, "Hai, how is it this happening?" Because ile shop imejaa kabisa hadi watu wako huko nje wanapigania kuingia, wanapigania kabisa kuingia, but hii shop ingine iko hapa next haina mtu hata. They are the same shops at the same part, na si ati ni ile customer service ati huyu anaongeleshanga mtu vibaya. Ah, ah. In fact, this particular lady alikuwa anaenda kanisa hata yeye, but unajua ni hizi mainstream churches, so hawajui mambo mengi, and specifically alikuwa madam wa PCEA. So unajua PCEA wanakuanga so strict, wale kwanza wa Women Guild wanakuanga so strict, lazima umfanye jinsi ambavyo mambo inafaa kufanywa. So yeye hata hawezi enda kwa mchai ama kufanya mambo ingine, so ni mtu straight, but yeye anashangaa, hey, kwani huyu mtu ako na duka hapa neighbor anaombaga Mungu mgani? Kwani ako na favor imefikia kiwango gani to an extent mimi napitwa na macustomers tu? It was all about energy harvesting spiritual ointment. This energy was harvested where? From the dead people. Ndio maana maji ya kuosha mwili, it is used to harvest energies because itself, the water itself has own energy. So ile maji inatolewa, inakuja, inaletwa, watu wanauziwa. And that is the reason people have been saying that ukiingia JCM kuna venye huanga una feel it is extraordinary.
Mnaenda pale, kazi ni kutoa kutoa, mkiambiwa nyinyi toeni ni ya Mungu. It is energy harvesting and it is destroying a lot of churches. Kuna churches unaona church imefunguliwa majuzi lakini imejaa pa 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 pa, because the church itself, it's what? Nataka mrudie hapa. The church itself is a business. The pastor, the bishop is out there to make more money. But wewe hujawahi realize, in fact, unakwanga so true to yourself ukidhania, ah, but these particular guys hawananga mbaya. No. They are planning evil when you are sleeping. That's what he called energy harvesting. Kuna hiyo ni swali ambayo nilikuwa nataka kujibu for watu wengi. Now, hii process yote kuchukua maji, kumwaga, kufanya nini, all that is now what is called rituals. Those are rituals. Ni vitu ambavyo vinafanywa kuzingatia something to do with spirituals and dini. So it is a spirituality. Mambo za wachawi, mambo za kanisa, all those are rituals. They are services. Kama ile ya church. Sijui unaweza ita ibada. Ni ibada fulani inafanywa. Kwa wachawi kuna ibada za wachawi. Kwa kanisa kuna ibada za watu wa kanisa ambazo maybe ni ibada za Mungu. So they are rituals. So kuna mtu mwingine alikuwa ameuliza hiyo swali, tell us more about the rituals. I'll open up, but on another episode. So, no, maybe not today, maybe next Sunday nitawatengenezea very cool episode about that, because kuna mtu anataka kujua how comes Nakuru City and Eldoret City zinakuanga like the gateway of this particular evil things. And how comes that businesses succeed in Nakuru, but when you bring those particular business in Nairobi, they do not work? But when you take the business from Nakuru town or Nakuru City to Eldoret City, they'll keep on thriving. How? How is it possible? Nitakuja kuwajibu because there is some particular things that keep on happening about the spiritual realm. It is information. Information iko huku nje, but for you to access that, you must really, really invest in learning all this. Watu wangu wa power, it is a nice episode for you to learn. Number 3, this is destroying a lot of churches, not only JCM. When it comes to politics, you do not mix God with politics. Wakati unasomanga Bible yako, kuna mahali Yesu alisema, cha Kaisari mpatie Kaisari na cha Mungu mpatie Mungu. When Jesus was talking about all these particular things, nataka ureplace the word Kaisari with the government. For the government, take it to the government. Give it back to the government. It's not about taxes or whatever it is. Government is all about policies. Na policies huanga zinaleta kitu inaitwa politics. Sijui ni nini ngumu hapo kwako kuelewa. Nataka turudie tena for those maybe hawaja understand. So, kwa Bible kumeandikwa cha Kaisari mpatie Kaisari na cha Mungu mpatie Mungu. Unakuanga na 7 days in a week, but on Sunday ni siku ya Mungu according to Christians calendar. So wewe siku ya Sunday ikifika, we enda ufanye mambo ya Mungu. Hii wiki ingine fanya mambo ya Kaisari. Na nimekuambia ureplace the word Kaisari because Kaisari or Caesar was government of the time during the time of Jesus. Kuna mtu ameniuliza swali important here. Ameniuliza, can you explain why Jesus died at the age of 33? Yeah, I can.
In fact, imeandikwa in a Bible that kama Jesus angefikisha miaka 36 hapa duniani, si alikufa na 33, kangefikisha 36 angeshakuwa ameoa na kufanya dhambi za kiasili. That is the nature of a man. It is hata in fact alikuwa ashaanza kukatia madem if you follow the Bible clearly. Unajua nyinyi mnasoma Bible kusoma tu ka novel, kusoma ile press in our favor. You should read the Bible better. So one of these particular Sundays, I'll come down, we just read all these particular parts. They are so much important, but wewe huelewi. Hata saa hii unasikia ni kaa magic naongea. It's because you have not been paying attention. Now, let us go back. Now this is important. Kanisa hufai kuongea mambo ya siasa, unafaa kuongea mambo ya Mungu. But sisi tumegeuza makanisa as tabernacles to talk about politics. And that is the reason that unajipata hata si tunakapitia. Nowadays kumekuwa na wahubiri waongo, alafu sasa we mix the first point, the second point and the third point. Utashtuka sana. Your pastor ako all over, all over, minding things zenye hata si za kanisa, zenye hata hazifai kuwa zikiongelewa pale, but still pushing the agenda. Now, JCM, there is this particular video of JCM. Hope my editor utawachezea, na imeuma sana. You see? Hawa ni watu wamelipwa tu wazunguke hapo JCM Towers. JCM na lori na bishop wako pale ndani wakiwa wamechukua mabango, na in fact walikuwa wamepatiwa hata mareflector, ma t-shirt za UDA, wazunguke tu waseme hoye UDA hoye. It is such a bad thing and bad idea coming from Bishop Ben Kiengei. People change, but people change for the better, not for the bad. You are given an opportunity to change, but you are not changing because you are a con man always. That is the thing. Okahaha Bishop. Useless. See you in the next episode, my guy.